Mtazamaji wa YouTube channel, nakuja tena kwa mara nyingine, naitwa Vitus Chaniko YouTube channel. Nimepokea walau comment kutoka kwa wasikilizaji na watazamaji, lakini pia kwa wanafunzi wa YouTube channel wanaojifunza kinanda. Wamelalamika kwamba sauti haisikiki, sauti haisikiki, niongeze sauti. Leo nakuja na sauti ambayo inasikika vizuri, lakini katika utaalamu wa ualimu hupashi kuongea sauti inayopiga kelele kwenye masikio ya wanafunzi, lakini nadhani sauti itakuwa ya wastani, itasikika na itaeleweka kwa wanafunzi. Na hupashi kuongea sauti ambayo ni ya chini, wanafunzi wanakusikia kwa taabu. Lazima ongee sauti ambayo ni ya kati, ambayo haileti kelele na inasikika vizuri. Sasa leo nakuja na sauti inayosikika vizuri na nitaendelea na sauti hii siku zote. Nitakuwa nakula mayai. Sasa leo tunakwenda na hatua ya kujifunza siri ya kucheza kinanda vizuri, sehemu ya 4, ambayo umelalamika kwamba vidole vilikuwa vionekani na sauti ilikuwa haisikiki ninayoongea, nilipokuwa naelekeza na cameraman alikosea kidogo, mkono wa kulia na kushoto ulikuwa huonekani. Leo nitaongea kwa sauti kubwa na pia nitaonesha cameraman leo yuko vizuri, ataonesha vidole vyote ili muweze kuona. Kwa hiyo nitapiga sehemu kwanza ya kwanza mpaka ya tano, ya kwanza mpaka ya tano. Baadaye nitakuonyesha sehemu ya 4 na nitakuonyesha sehemu ya 5. Karibu sana utazame. Tunakwenda na ufunguo wa D major, tunakwenda na ufunguo ule wa D major. Karibu uweze kujifunza pamoja nami Vitus Chaniko. Ufunguo ni wa D major. Ndio sehemu ya 4 ambayo ilikuwa haionekani vidole, mkono wa kushoto na mkono wa kulia, na ingia sasa vizuri kwamba ni sasa kwa faida ya watazamaji na wanafunzi mliolalamika kama vidole vilikuwa vionekani, mikono ilikuwa haionekani, nafanya hatua ya mkono moja moja, zile sehemu mbili, mkono wa kulia na kushoto, uweze kuona vizuri. Tunaanza na mkono wa kulia, kwamba nilikuwa napiga kitu kinaitwa do na mi hapa, do na mi, alafu napiga do na mi, piga T na la, T na so. Kameramani onyesha kwenye vidole waone do, T, T na so. Alafu nakuja la, la nilikuwa nashika la na fa. Alafu nashika so na mi kama kawaida namna hii. Unaviona vidole vilivyokaa, so hiyo na mi. Alafu nakuja fa na re. Unaona fa, mi na do, nakuja mi na do. Nakuja re na la. Tukashika hivi, alafu ukamalizia na hapa ni re na la, alafu unamalizia do na so. Unaona hapa, alafu huu ni mkono wa kulia, nakuja mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto unakuja unashika do, unashika so, So alafu na do, so na do, so na do, alafu unakuja do, do hii hapa ya juu na mi, alafu unashika fa wakati bado umeshika do, alafu unashika so bado umeshika do, sawa. Alafu kisha shika do na so, unashika T, kisha shika T hapo, T na so, unaendelea kushika so na do, alafu unashika fa zote mbili, fa ya juu na chini, alafu unashika so na mi, unashika re wakati bado umeshika fa, umeshika so, alafu unashika fa bado umeshika so, unatoa maanake fa, yaani fa zote mbili, mi na so, re fa mi fa mi re fa mi fa mi re fa mi. Sauti ya tatu hii inaenda pamoja sambamba na sauti ya nne. Fa mi re fa mi. Unapopiga re na fa, re na fa, unakuwa umeshika so bado, kwamba fa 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 zote, alafu mi na so, alafu unashika re bado umeshikilia so kule na fa bado umeshikilia. Baadaye tunaunganisha sasa kwamba ni hivi. Unasikia sauti zote nne. Narudia kwa mara ya mwisho, mwanafunzi uelewe vizuri. Sasa hivi vidole vinaonekana. Hii ni sehemu ya nne, nimeirudia makusudi kwa ajili yako mtazamaji ambaye ulikuwa huoni vidole, ili uweze kuona vidole, uweze kufuata vizuri. Sasa nakuja tena sehemu ya tano. Sasa leo nakuja sehemu ya tano ambayo tunaendeleza hivi. Naanza mwanzo niunganishe na sehemu ya tano ili uweze kuona.
Pekee. Sawa. Alafu nakuja hapa mkono wa kushoto, nakuja mkono wa kushoto, nashika so, alafu naitembea hivi. Inatembea do na re na mi, do re mi. Maana yake unashika do so do, alafu unatembea re mi. Bado unashika so, unatembea mpaka kwenye mi, alafu unakuja fa, fa unashika na do, alafu unashika T na so, T na so, alafu unashika la fa, alafu so so na so, alafu do na so. Narudia kwamba unashika so, wakati unatembea kwenye do re mi, alafu unakuja do na fa, alafu unashika T na so, alafu unakuja la so so, yaani maana yake narudia hapo. Tazama kwa makini tena. Ndio unakuwa umemaliza sehemu ya tano kwamba ndugu mtazamaji wa YouTube channel, karibu tena kipindi kingine kijacho, sehemu ya sita. Nimemaliza sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Nitakuja sehemu ya sita kipindi kijacho. Leo fanya mazoezi, utaona huo mziki wa sauti zote nne wa kinanda, kucheza kinanda kizuri, na hiyo ndio siri ya kujua ufunguo wa C D E, C D E na B, C D E na B ndio siri yako. Unaweza ukapiga hizo, ukapiga hata zile na zile sharp zake kwa staili hiyo. Pia nakukaribisha tena kwa mara nyingine, usisahau kushare, usisahau kuwarushia wenzako na kuweka comment kama niliweka comment jana kwamba mlikuwa hamuoni. Nafurahi sana wanaofuatilia na kuweka comment. Na wengine msisahau kusubscribe. Ni vizuri kusubscribe ili kuunga mkono juhudi na maarifa haya na ujuzi tunao, vipaji ambavyo tunajaribu kushare kwa wenzetu, kuchangia na kuweza kuelimisha jamii kwa ujumla. Karibuni na napenda kusema bye bye.